Pendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV na Radio Lindi FM, nichukue nafasi hii kukusalimia kupitia jina zuri na takatifu sana la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni usiku mwingine tena Mungu ametujalia ili niweze kukuletea habari njema baada ya kuwa tumetumika kwenye kazi zetu mchana kutwa, na sasa tuko tumetulia ili kupokea habari njema. Naitwa Mchungaji Leonard Mwizarubi, nachunga kanisa la EAGT Arusha mjini. Na kabla sijakuletea neno hili, hebu ngoja nimuombe Mungu. Ee Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, rafiki yetu, umetupa nafasi tena nzuri ya kukaa chini na kutafakari neno lako baada ya shughuli zetu za mchana kutwa. Nami umeniweka kusimama mbele ya watumishi wako hawa na watoto wako hawa kwa neema tu, kwa sababu mimi sio bora kuliko wao, lakini umenipa neema, na kwa nyakati zetu nisimame machoni pao. Basi nisiwe wimbo mzuri tu mbele zao, lakini maneno yatokayo katika kinywa hiki yawe baraka kwao na yawafae na yawasaidie kuchukua hatua. Nijalie kunena kwa ujasiri wote kabisa katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Leo nataka ninene neno kubwa ya kwamba kila mwanafunzi halisi wa Yesu lazima akinywee kikombe alichokinywea Yesu. Kila mwanafunzi halisi wa Yesu ni lazima akinywee kikombe. Tusome kitabu cha Marko ile sura ya 10. Kitabu cha Marko ile sura ya 10 na ule mstari wa 35. Marko 10 mstari wa 35. Na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea Yesu wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalokuomba. Yesu akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Kwa mara ya kwanza Yesu anawaambia wazi wazi kwamba hamjui mnaloliomba. Na akawaambia, mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Haya yalikuwa ni maneno ya kutoka katika kinywa cha Bwana wetu Yesu Kristo kabisa, na akiwajibu wanafunzi wake wapenzi wake Yakobo na Yohana waliotaka awajalie kuketi mkono wake wa kuume na mwingine mkono wake wa kushoto katika ufalme wake. Naomba nisikilize sana mpenzi wangu unayenitazama. Mimi nimejifunza ya kwamba unapotaka kuwa mkuu mbele za Mungu, yani uwe mwanafunzi mkuu, unaona, mbele za Mungu, kumbe swala si wewe kuwa na cheo unacho.
Na wanadamu hapa duniani au mamlaka unayopewa na wanadamu hapa duniani au kuwa na mafanikio makubwa unayoweza kuyapata ya mali hapa duniani. Lakini kwa fundisho hili najifunza ya kwamba mtu anahesabiwa kuwa mkuu mbele za Mungu pale ambapo ndani ya moyo wake amefikia viwango vya kuishi kwa uaminifu wote kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wengine katika hali zozote za maisha atakazokutana nazo hapa duniani, ziwe njema au ziwe mbaya. Nataka nirudie tena maneno haya. Mtu anahesabiwa kuwa ni mtu mkuu mbele za Mungu sio kwa sababu ya cheo alicho nacho, wala sio kwa sababu ya mamlaka makubwa aliyo nayo, wala si kwa sababu ya mafanikio ya kifedha, fedha alizo nazo au mali, bali mbele za Mungu tunahesabiwa kuwa watu wakuu pale tunapofika kwenye viwango vya kuishi maisha ya uaminifu kabisa, unaona, kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wengine katika hali zozote zile tutakazokutana nazo tunapokuwa tunaishi hapa duniani, ziwe njema ama ziwe mbaya. Au nifafanue tena kwamba chuo maalum ambacho wanafunzi wa Yesu wanatakiwa kukifuzu. Narudia, chuo maalum ambacho sisi wanafunzi wa Yesu tunatakiwa kukifuzu ni pale ambapo tunakuwa na uwezo wa kujitoa kikamilifu kabisa kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu hapa ulimwenguni bila ya kujali tupo katika hali zipi au tunapitia hali zipi au tunakabiliana na hali zipi. Huyo ndiye mtu mkuu machoni pa Mungu, yeye ambaye utamkuta anajitoa kikamilifu kabisa, kikamilifu kabisa kwa ajili, unaona, ya kuyafanya mapenzi ya Mungu makamilifu kabisa bila ya kujali ya kwamba anapitia katika hali ipi, bila ya kujali hilo kwamba anapitia katika hali ipi au anakabiliana na hali ipi. Vyuo vya kawaida vya theolojia ni vizuri tukasoma kupata maarifa, akili, lakini Mungu naye ana chuo chake ili kupima watu wote wanaomkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanaweza kupita kwenye chuo hicho. Hebu nikusomee kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4 ule mstari wa 10 unasema, mwandishi wa kitabu kile ni Paulo, anasema, nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmeuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Mstari wa 11, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji. Sikiliza, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Aha. Paulo amepita kwenye chuo cha kuwa radhi, kuridhika, kutolalamika, kutonung'unika katika hali yoyote ile atakayopitia.
Mtazamaji wangu nisikilize sana naposema mambo haya. Anasema nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Mstari wa 12, najua kudhiriwa tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Nimefundishwa kuwa navyo vingi, nimefundishwa pia kupungukiwa. Anasema mimi Paulo nayaweza hayo mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Kwa hiyo Paulo anakuwa ni mtu mkuu sana wa Mungu, si kwa sababu ya cheo alicho nacho cha utume, si kwa sababu ya mamlaka aliyo nayo, hapana. Paulo anakuwa ni mtu mkuu sana mbele za Mungu kwa sababu amejifunza kuyafanya mapenzi ya Mungu makamilifu anapokuwa hapa duniani katika hali yoyote ile anayoipitia, iwe ni njema au mbaya. Kwa hiyo mtu kama huyu machoni pa Mungu, huyu ndiye anahesabiwa kuwa ni mtu mkuu. Huyu ndiye anahesabiwa kuwa ni mtu mkuu. Au kwa maana nzuri zaidi, kwenye utangulizi wangu nimesema mtu mkuu sana wa Mungu ni yule ambaye amejaa upendo unaotoka ndani ya moyo wake kabisa. Amejaa upendo unaotoka ndani ya moyo wake kabisa kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu katika hali zozote zile atakazokuwa anazipitia anapokuwa hapa ulimwenguni. Yaani yeye kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kumpenda Mungu, anakuwa tayari kujitoa kikamilifu kabisa. Anakuwa tayari kutii neno la Mungu bila kulipunguza kabisa, kama lilivyoandikwa hili tunalolisoma hili, akiwa katika mazingira ya aina yoyote, akiwa katika mazingira ya aina yoyote. Haya ndiyo majibu ambayo Yesu alikuwa anataka wale Yakobo na Yohana waliotaka awaweke mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto katika utukufu wake. Yasema watakaopewa ni hawa walio tayari kuyaishi haya. Ni fundisho la ajabu sana. Walio tayari kukinywea kikombe. Tutaangalia huko mbele, Yesu alikuwa tayari kuyafanya mapenzi ya Baba yake katika hali zozote zile zilizotokea, alizokabiliana nazo, bila kujali anaenda msalabani, bila kujali anavuliwa nguo, bila kujali anatemewa mate, bila kujali mazingira ya aina yoyote ile. Lakini ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wake, moyo wake umejaa upendo wa kumtii Baba yake na kuyafanya maelekezo aliyoelekezwa na Baba yake kikamilifu kabisa, bila kujali anapita kwenye hali gani. Usiku wa leo, msikilizaji wangu, na kufundisha neno gumu, na kufundisha neno la mwanafunzi ambaye Mungu atamfurahia, ambalo wengi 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 sana hatutaki jambo hili. Tunataka tu, tunaona mambo ya Mungu ni kama kirahisi. Bwana unijalie kukaa mkono wako wa kuume na mwingine mkono wako wa kushoto.
Bwana nibariki, nipe nyumba, nipe magari na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Bwana nifanye kuwa mtu mkuu, nihubiri maelfu ya watu. Ni sawa maombi yale, lakini Bwana kabla ya kukufanya kuwa mtu mkuu, kukutumia kikamilifu, kukubariki baraka zilizo kamilifu, yeye anacho chuo ambacho lazima upite. Lazima ukubali chuo chake. Paulo anaposema nimejifunza, haya ni maneno makubwa sana aliyosema na huyu mtu mkuu wa Mungu sana. Maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo, najua kudhiriwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote ile na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba, lakini nimefundishwa kuona njaa. Hiki ni chuo cha Mungu kwa watumishi wake ambao hata atakapowainua na kuwatumia wamepitia chuo hiki, na zile baraka hazitawazuzua baada ya kuwa wamefanikiwa kupita katika chuo hiki. Yale madaraka hayatawafanya wainuke wadharau wengine baada ya kuwa wamepita katika chuo hiki. Hiki ni chuo maalum sana cha Mungu, kukinywea kikombe alichokinywea yeye. Yeye ile hali ya kuwa mwana wa Mungu, naam, na kuja hapa duniani hakutembea kwa mkogo, hakutembea kwa majivuno, pamoja na kuwa na mamlaka juu ya pepo, juu ya magonjwa aina mbalimbali, lakini alitembea kwa unyenyekevu mkubwa sana, tena kama mtumishi aliyewatumikia wanafunzi wake, kwa kuwa ndani ya moyo wake ulikuwa umejaa upendo wa kumpenda Baba yake na kuwa tayari siku zote na saa zote kuyafanya mapenzi ya Baba yake kwa utii wa hali ya juu na kwa uaminifu wote. Ndio sababu alikuja kukirimiwa jina lipitalo majina yote, lakini ilibidi apite kwanza kwenye chuo hiki, chuo cha ajabu sana. Maneno haya ninayanena kwako mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, wewe mtumishi mwenzangu unayemtumikia Mungu, naomba unipe moyo wako, yamkini maneno haya yakakufaa sana usiku huu wa leo. Hiki ni chuo cha ajabu sana, unaona, ambacho Yesu aliwaambia Yakobo na Yohana kwamba lazima wapite, lazima wakinywee, yani lazima wapite kama wanataka wawe watu wakuu wa kukaa mkono wa kushoto na wa kuume, wanywee hiki kikombe. Kama wanataka kuwa na mamlaka juu ya pepo wabaya, majini, magonjwa, lazima wakinywee kikombe hiki kwanza. Kama wanataka naam wapate mamlaka makubwa, wasijivune na kujidai na kulinga, lazima wapite kwenye chuo hiki kwanza. Nami nazungumza na wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, uwe tayari kukinywea kikombe alichokinywea Bwana Yesu. Yaani uwe tayari kupitia mafunzo aliyoyapitia Yesu kwa gharama kubwa alipokuwa hapo ulimwenguni, akiwa ameazimia kuyafanya mapenzi ya Baba yake katika hali zozote zile, ziwe njema au ziwe mbaya. Tukisoma katika kitabu cha Luka ile sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yesu akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Yesu akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Yesu akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Kwa nini? Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Haya ni maneno makubwa ambayo Yesu anafundisha somo lingine la ajabu sana. Anataka kuwafundisha Yesu kwamba Mungu hapimi utoaji wetu tunaokwenda mbele za Mungu na kutoa sadaka kutokana na wingi wa sadaka tulizoweka. Hicho sio kipimo cha Mungu. Kipimo cha Mungu, anapima sadaka anayoitoa mtu kulingana na kujitoa kwake. Unaona, amejitoa kwa kiwango gani kwa sababu ya kumpenda Mungu. Unaona, kiasi kwamba ule utoaji aliotoa umemuingiza gharama gani, amegharimika kwa kiwango gani. We muone huyu alitoa senti tu. Kulikuwa na watu walitoa, hata ningesema kwa leo labda ametoa laki, ametoa 20,000, ametoa 50,000, ametoa milioni. Lakini kipimo cha Mungu, kipimo cha Mungu cha kupima utoaji wetu kutokana na sadaka mbalimbali tunazozitoa, Bwana akaeleza hapa wazi kwamba yeye hapimi utoaji wetu kwa sababu ya wingi wa sadaka tunazoweka ndani ya chombo, lakini anapima sadaka zetu tunazozitoa mbele za Mungu kwa sababu tumejitoa kwa kiwango gani, akilinganisha na vile vitu tulivyo navyo. Tumeingia gharama kwa kiwango gani kiasi sadaka yetu iweze kukubalika na aweze kuipokea na aweze kuifurahia. Haya maneno ni ajabu sana, ajabu sana. Ndio sababu kwa fundisho hili la Yesu, huyu mjane anakuwa mtu mkuu sana kwa sababu ya kumpenda Mungu wake. Yeye alitoa vyote alivyokuwa navyo nyumbani kwake, akasema ngoja nimpelekee Mungu wangu. Baada ya kuona uzuri wa Mungu wake, akachukua nyumbani kwake hakuwa na akiba nyingine, alikuwa na senti mbili mbili, akazibeba zote, akaenda akazitoa bila kujali baadaye atakula nini. Mungu alipoona mtu wa moyo wa namna hii, hili ni fundisho la ajabu sana, fundisho la ajabu sana. Unaona, fundisho la ajabu sana. Aha, tunaweza kujifunza jambo kwa huyu mwanamke mjane. Sisi ambao tunamtumikia Mungu leo katika nyakati zetu, na ni muhimu sana. Yesu alipowaambia kikombe ninachokinywea mtakinywea, Yesu alikuwa ni mwana pekee wa Mungu, na Mungu akamtoa mwanawe pekee kwa ajili ya ukombozi wetu. Ni ajabu sana. Ni kama ambavyo Mungu alimheshimu sana mtumishi wake Abrahamu. Bwana alipompima kipimo cha utoaji wake akamwambia, mtoe Isaka unipe mimi awe sadaka ya kuteketezwa. Mzee Ibrahimu alipochukua hatua za kumtoa mwanaye Isaka, ngoja nikusomee kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22. Mwanzo sura ile ya 22. Biblia inasema, Mstari wa kwanza, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Tunaposema Ibrahimu alikuwa ni mtu mkuu sana wa Mungu. Alipita kwenye hiki chuo. Alipita kwenye hiki chuo. Ukisoma ule mstari wa 10, walienda mstari wa 10, Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwambia kutoka mbinguni, akasema, akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Darasa alilotakiwa kuhitimu mtumishi wa Mungu Ibrahimu ilikuwa ni kunywea kikombe cha kutoa kile kitu ambacho anakipenda sana. Mungu akikihitaji anakitoa bila maswali. Ni kikombe. Mungu anaweza kutaka vitu vingi sana kwako unayenisikiliza na wewe unayenitazama. Kitu kinachouma sana, nimewahi kutoa ushuhuda na leo nirudie tena. Kuna wakati Mungu alitaka nitoe suti yangu ambayo nilishonewa na fundi aliyekuwa anamshonea rais wetu wa kwanza marehemu Julius Kambarage Nyerere. Mimi nilishonewa na fundi wake ile suti. Yaani ilikuwa suti iliyonikaa barabara, na nilifahamu hivyo kwa sababu nilishonewa na yule fundi, kwa sababu moja ya walinzi waliokuwa wanamlinda Mheshimiwa Rais alikuwa ni rafiki yangu. Kwa hiyo aliposikia naoa, tena kwa gharama zake akasema uje upimwe suti tutakushonea. Kwa hiyo nikashonewa. Niliipenda ile suti na nilikuwa naivaa kwa wakati maalum tu, wakati maalum tu, hasa ninapokwenda kusajili ndoa au nimeitwa vikao na wakuu wa serikali, ndio nilikuwa naivaa ile suti. Inatembea upanga wake umenyooka namna hii. Sasa siku moja akaja mtumishi mmoja kuhubiri kwangu. Wakati niko kwenye maombi, Bwana akanielekeza kwa sauti ya kusikika, ile suti nimpe yule mchungaji. Mimi nilishindwa ule mtihani. Nikatafuta nguo nyingine nyingine nikampa. Unaona? Jambo ambalo lilinigharimu sana baadaye, sina muda wa kukueleza. Ikaonekana sijafuzu kile chuo mpaka lilipotokea hilo lililonipata, ndipo nikatubu toba ya kweli na nikaazimia tangia wakati ule, lolote Mungu atakaloniambia nitakuwa tayari kulifanya. Maana Yesu ametuacha duniani, anajua tutapitia mambo mengi mbali mbali, mengi ya kuwa na malengo ya kututoa katika kuyafanya mapenzi ya Baba yake.
Lakini Yesu anataka hata tunapopita kwenye hali ngumu za maisha, swala la kuyafanya mapenzi ya Baba yake kiwe ndiyo kipaumbele chetu. Kiwe ndiyo kipaumbele chetu. Maneno haya ninayasema kwako ni maneno magumu, ni maneno ya kukufanya uwe mwanafunzi halisi wa Bwana Yesu. Ni maneno yatakayokufanya Bwana akuone mtu mkuu unapokuwa hapa duniani. Lakini kukubali kunywea kikombe, kukubali kama Paulo anavyosema kufundishwa, uwe na hali njema au mbaya, uwe na msimamo usiobadilika. Ni jambo la muhimu sana ambalo unatakiwa kulielewa. Takiwa kulielewa. Katika sura ya 26 ya kitabu cha Mathayo, sura ya 26 ya kitabu cha Mathayo, ule mstari wa 39 unasema hivi: Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Ukisoma chini yake pale ule mstari wa 42 unasema hivi: akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe. Haya ni maneno makubwa sana ambayo Bwana Yesu alipenda sana kuyasema. Maneno ya muhimu sana ambayo nataka uelewe kidogo ninapokuwa nayazungumza. Nataka uelewe sana. Anasema kikombe hiki kiniepuke kama si mapenzi yako. Sala hii wakati mwingine watu wameitafsiri ndivyo sivyo. Unaona, ndivyo sivyo. Lakini Yesu alikuwa anaomba, mimi ninachoelewa hapa, alikuwa anaomba aokolewe na adhabu ya kutenganishwa na Mungu Baba yake kiroho. Maana alizoea kutembea akiwa na baba yake. Sasa alipovaa mwili wa dhambi, analia sana, anaona giza nene mbele yake, kwa sababu baba anamwacha, yeye ni mtakatifu. Sasa Yesu alipovaa mwili wa dhambi, baba ilibidi amwache. Yesu akajihisi kabisa kwamba sasa amebaki peke yake. Yesu akahisi maumivu, anasema, Baba, kama sio lazima usiniache, mateso haya na kikombe hiki ikiwezekana kisinitenganishe mimi na wewe. Unaona, ndio kilikuwa kilio chake. Anaomba, ilikuwa kama adhabu. Anaona kutengwa na Mungu, kutengwa na baba yake, hayawezi maisha, hawezi msalaba, hawezi. Lakini kwa sababu alivaa mwili wa dhambi, akakubali naam aende msalabani kama mtu aliyelaaniwa, ili yeye kuwa fidia ya maovu yetu. Baba bado alinyamaza, alikubali watengane naye kwa muda, aonje maumivu, aonje uchungu wa misumari, aonje uchungu wa miiba, aonje uchungu wa mijeredi, aonje uchungu wa kudhalilika. Akaonja. Mara ya tatu, kwa sababu aliendelea kuomba kwa kuzama sana, Yesu aliridhia, alikubali kwamba Haiwezekani Baba asiniache wakati nimebeba mwili wa dhambi. Manake kama baba yake asingemwacha, Yesu asingekubali, asingekufa pale msalabani. Kumbuka huko nyuma wakati anaenda kukamatwa, alipokuwa anasema mnamtafuta nani? Anasema ni Yesu. Wote wanarudi nyuma, wanaanguka di. Maana Mungu Baba yuko na yeye. Sasa Baba asingeweza kumwacha. Nataka nikuambie hivi, hata msumari ambao angepigiliwa pale msalabani usingeingia. Hata mjeredi ambao angepigwa usingenyofoa nyama yake. Hata kofia ya miiba aliyopigwa kichwani isingeingia kichwani pake. Baba ilibidi amwache. Na Yesu alipogundua sasa nimebeba mwili wa dhambi ili kuyafanya mapenzi ya Baba, akaridhia. Unaona, akaridhia. Na aliporidhia au alipokubali, ndio sababu Yesu akakubali kwa hiari yake sasa kufa msalabani, kifo cha aibu. Napigwa makonda ajibu, temewa mate ajibu, pigwa na mjeledi nyama zinanyofoka. Naam, vikwa kofia ya miiba inagandamizwa kichwani pake ili achanganyikiwe, maana ile miiba ilikuwa na sumu. Vuliwa nguo, pigwa mateke. Lakini kwa sababu amejitoa kuyafanya mapenzi ya Baba yake makamilifu kwa ajili ya wokovu wetu, Yesu akaridhia, hakubadilisha msimamo. Alipokufa na siku ya tatu kufufuka, ndipo anakuja kupewa mamlaka yote baadaye, kwa sababu alinywea kikombe, kwa sababu aliridhia kupitia mambo magumu sana bila kubadilisha msimamo, ili ayafanye mapenzi ya Baba yake, ili autimize wokovu wetu. Na Baba akampa mamlaka yapitayo mamlaka yote. Ni kweli kiwango alichokipitia Yesu sisi hatuwezi kukipitia, maana kiwango chake ni cha hali ya juu kuliko mateso ya aina nyingine ambayo mwanadamu amewahi kuyapitia. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa wangu unayenisikiliza na kunitazama. Lakini Biblia ni ya maana sana. Katika kitabu cha Waebrania chenyewe ndo kinasema zaidi sana. Waebrania ile sura ya 5 kinaeleza maelezo makubwa sana. Katika hayo maelezo ndiyo kwa nakupa. Sikiliza ule mstari wa 7 unasema hivi: yeye, yani Yesu, siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa alikuwa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Na kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Sikiliza maneno haya. Yeye katika siku hizo za mwili wake, hizi nilizokuwa na kueleza za kuendea msalaba, alilia sana. Yesu akaomboleza, akalia. Kumfuata Yesu sio kwa sababu una nyakati za raha raha tu. Kuna wakati utapita nyakati ngumu kama chuo, kama kina Paulo walivyopita. Wanasema wanajua kudhiliwa, wanajua kupungukiwa, wanajua kufanikiwa, wanajua kushiba, wanajua kuona njaa. Wanasema katika mambo yote tumefundishwa kushiba, tumefundishwa kuona njaa. Maeneo yote hayatatubadilisha tena.
Hao ndio watu wakuu. Hao ndio watu wakuu. Siku wa leo ninakuandaa wewe ili mbele za Mungu akuite mtu mkuu. Utakapokuwa tayari kukinywea kikombe, wakati utakapokuwa unapitia katika hali nzito au nyakati ngumu, nyakati za kupungukiwa, nyakati za maumivu, magonjwa. Unaona, wakati huo mimi nimeita hapa kwamba ndizo nyakati ambazo Mungu anakuassess. Nimekosa neno zuri sana la Kiswahili la assessment. Tumezoea kuwafanyia wanafunzi assessment. Mimi nilifanyiwa assessment wakati nasoma chuo cha uganga. Ziko nyakati za kufanyiwa assessment. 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 Mwaka wa tatu wakati tunafanyiwa assessment, tukaletewa mtu aliyekufa. Ana wiki ameokotwa tu, hajawekwa hata kwenye majokofu. Alafu kila mmoja anaambiwa kumfanyia postmortem. Yaani uvae gloves, alafu utakapoanza kushughulika na kichwa chake, zile nywele zake zinanyofoka. Hata kama umevaa kwenye pua yako mask, ananuka harufu mbaya. Wanakuasesi kukuandaa ili uje kuwa daktari utakao kuwa unawahudumia watu walio na hali mbaya. Nakwambia unatoka pale ukiona nyama unatapika. Huli nyama kabisa, chakula chako kinakuwa ni maharage. Na lengo sio kwamba wale wanaokuasesi wanataka kitu kingine chochote, wanataka kuona tu. Utakapokutana na mtu mwenye hali mbaya na majipu yanatumbuka tu yenyewe, utakunja uso au utamhudumia kwa upendo kama daktari? Unaona, hao ni wanadamu. Sasa Mungu ana assessment zake. Ana assessment zake. Ana assessment zake. Muda wangu unakimbia sana, lakini somo langu hili ni tamu sana ambalo ningetamani sana wewe unayenisikiliza uwe tayari kukinywea kikombe badala ya kuanza kukimbilia madaraka na vyeo na nini na nini. Ukisoma kitabu cha Ruthi sura ile ya kwanza ule mstari wa 8, Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mrejee kila mmoja nyumbani kwa mama yake. Bwana na watendee mema ninyi kama ninyi mlivyonitendea mema hao, kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na wajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mume wake. Kisha akawabusu, nao wakapata sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwa nini kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Au kama ningepata, ningesema natumaini kama ningepata mume katika usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Je, mungesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mungejizuia msiwe na waume La sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Anawapima. Ilikuwa ni kauli ya kuasesi, wanataka kweli kufuatana naye. Baada ya maneno haya, mstari wa 14 unasema, nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Naye akasema, tazama shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe na mimi. Basi Naomi alipomuona Ruthu kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Wakati Naomi anawaasesi hawa wakwe zake wawili ambao wameamua kufuatana naye, na akawaambia, je, wataweza kujizuia wasiolewe wakati wao ni mabinti wazuri? Au je, kama angepata ujauzito usiku huo akaolewa, baada ya akazaa, wangeweza kuvumilia mpaka huyo mtoto akue ili aje awaoe? Sema ni vigumu sana. Orpa alipopima yale maneno yale, akageuka akaenda zake. Hakuwa tayari kukinywea kikombe alichoambiwa na mama mkwe wake. Lakini Ruthi akakaza uzi, akasema, katika hili nitafuatana na wewe kwa hali zozote zile, hata kama ni kufa, pale utakapokufa, hata hali yoyote ile, mimi siwezi kukuacha wewe. Ndio sababu Ruthi alikuja kufanikiwa sana, mpaka Ruthi akaingizwa kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu katika Mathayo sura ya kwanza, kwa sababu alikuwa tayari kukinywea kikombe, alikuwa tayari kupita chuoni. Usiku wa leo, unajua ninapokuambia maneno kama haya, nakuambia maneno yanayotoka ndani ya moyo wangu kabisa. Usipokuwa tayari kupita kwenye chuo cha Mungu, kwenye darasa la Mungu, la kuwa tayari kukinywea kikombe, kuwa tayari kukinywea kikombe, haya ni maneno makubwa sana. Kuwa tayari kuwa na upendo wa kuwa tayari kupendeza moyo wa Mungu kwa uaminifu wote, bila kujali ni mazingira gani unayopitia. Wewe sio mtu mkuu mbele za Mungu, sio. Yesu akawaambia Yakobo na Yohana, kikombe ninachokinywea mimi mtakinywea. Tunaposoma imani ya Shadraka, Meshaki na Abednego katika kitabu cha Danieli sura ya 3, kusoma ule mstari wa 14 mpaka wa 23, Mfalme Nebukadreza aliwaambia Shadraka, Meshaki na Abednego watii kuiabudu ile sanamu aliyoisimamisha, na akawaambia kama hamtatii mtatupwa kwenye tanuru iliyochochewa mara 7. Katika hali kama hiyo, Shadraka, Meshaki na Abednego anamjibu mfalme, anamwambia sisi hatuwezi kuabudu hiyo sanamu. Tuko tayari kunywea hicho kikombe, tuko tayari kutupwa kwenye moto tufe, lakini hatutabadilika msimamo wetu. Na mpaka wanakamatwa, wanafungwa kwa kamba, wanatupwa motoni, na wale walio wabeba moto ukawaunguza. Lakini wao wana msimamo, wananywea kikombe bila kulikana jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hawa Yesu alitokea na Mungu akawakuza. Mungu akawakuza. Kwa hiyo ninapokuambia somo hili, Usiku huu wa leo na kueleza jambo kubwa, jambo kubwa katika kitabu cha Ayubu. Tunapenda tu kusoma habari za Ayubu, lakini Ayubu sifa yake moja kubwa ni pale alipokuwa radhi kukinywea kikombe. Kusoma ule mstari wa 13. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umewaangukia kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka upande wa jangwani, kaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ni rahisi kuhubiri habari hizi, rahisi kuhubiri habari hizi. Ukisoma sura ya pili, Ayubu alijaa majipu. Ukisoma sura ya pili, ule mstari nisome nirukeruke kidogo, sura ya pili ule mstari wa 7. Basi shetani akatoka mbele ya uso wa Bwana kampiga Ayubu na majipu mabaya tangu uwayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye Ayubu akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako, umkufuru Mungu ukafe? Lakini yeye Ayubu akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Kwa hiyo Ayubu kabla ya kuwa mtu mkuu ambaye maandiko yanasema katika Biblia hii, alinywea kikombe. Alinywea kikombe. Alinywea kikombe. Alimtukuza Mungu hata watoto wake walipokufa, mali zake zilipopukutika. Hatuoni Ayubu akimlaumu Mungu. Ayubu anasema Bwana alinipa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Kumbariki Bwana wakati umepita kwenye hali ngumu inataka neema kubwa. Wengi tumejaa manunguniko, wengi tumejaa malalamiko. Lakini kupita katika hali ngumu bila kumnungunikia Mungu, umejaa shukrani, umejaa kumbariki Mungu, ni tendo kubwa sana. Tendo kubwa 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 sana. Usiku huu wa leo Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi na nyinyi mtakinywea. Nasema na roho yako, hebu uwe tayari kunywea kikombe. Usiwe na wokovu wa biskuti, usiwe na wokovu wa pipi.
Uwe tayari kukinywea kikombe, mpendwa wangu, maadamu unaishi katika dunia hii. Daudi anasema yeye amefundishwa kuwa radhi na hali zote. Kuna saa utakutana na hali ngumu sana ya maisha. Kuna saa utapitishwa ili Mungu akufanyie assessment. Hebu funika macho yako. Maneno haya ni ya kwangu mwenyewe. Bado nasafiri, sijafika bado. Kama Yesu alilia akaomboleza, akakinywea kikombe, sisi hatuwezi kukwepa. Funika macho yako. Hebu sema tu maneno haya mafupi tu. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia maneno yako usiku huu wa leo. Hukuishia kumwambia Yakobo na Yohana tu. Maneno haya umeniambia mimi usiku huu wa leo, ambaye kwa muda mwingi nimetamani baraka zako, nimetamani mamlaka yako. Kwa muda mwingi nimetamani kuona ukinitumia, lakini kumbe una masharti. Na usiku wa leo umeniassess mbele zako, umegundua ya kwamba nimekwepa kikombe, nimenung'unika saa ya kikombe changu, nimelalamika saa ya kikombe changu. Naomba unisamehe, unipe moyo mkuu wa kukinywea kikombe maadamu napita katika dunia hii. Unisaidie kupita katika chuo chako, kupita katika darasa lako, kama mtumishi wako Paulo anavyosema. Nipite na mimi Bwana mpaka nifike mahala nifaulu, kama anavyosema amejifunza kuwa radhi, manaka alifaulu. Akiwa na vingi Paulo habadiliki, akiwa hana chochote Paulo ni yule yule. Kama ambavyo Ayubu alipokuwa amefanikiwa na kustawi alikuwa ni yule yule. Alipopita kwenye hali mbaya ya kufiwa na kupoteza kila kitu, Ayubu ni yule yule. Hata alipougua sana, Ayubu hakutenda dhambi. Naomba unisaidie kulielewa somo hili kubwa katika jina la Yesu Kristo Bwana wangu. Amen. Mungu akubariki na akusaidie. Kuanzia kesho unapokwenda kazini, unapotembea katika dunia hii, jitolee uwe radhi kukinywea kikombe utakachokutana nacho kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mradi ni mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki sana. Nikutakie kuona usiku mwema. Amen.